Zetu ili tuweze kuzungumza nanyi jambo ambalo tunaona ni muhimu na linazungumzwa sasa hivi katika taifa letu. Sisi kama chama cha siasa hatuwezi kuwa kimya katika hilo linalozungumzwa. Mnafahamu kwamba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan aliunda kamati maalum aliyoiita Kikosi Kazi kwa ajili ya kukusanya maoni ya wadau kwa madhumuni ya kufufua au ya kuanzisha upya mchakato wa katiba ya nchi yetu. Sasa hilo ndio linalozungumzwa miongoni mwa Watanzania ndani ya vyama vya siasa, wanasiasa maarufu wastaafu, wadau mbalimbali kutoka taasisi za dini, za wanasheria na kadhalika. Sasa kama nilivyosema mwanzoni, kwa sababu na sisi ni chama cha siasa, hatuwezi kukaa pembeni wakati historia hii ya nchi yetu inajengwa. Tena hatuwezi kukaa pembeni kwa sababu maombi ya katiba mpya, hoja hii ya katiba mpya, viko vyama vinasema ni ya kwao, lakini ukweli ni kwamba NCCR Mageuzi ndio tulioanzisha, walau ndio tuliweka hadharani madai hayo ya wananchi ya katiba mpya mwaka 91 ilipoundwa kamati iliyoitwa NCCR. NCCR wakati huo ilikuwa na maana ya National Committee for Constitutional Reform, yaani kamati ya kitaifa kwa ajili ya marekebisho ya katiba. Kwa hiyo hili ni wazo ambalo lipo kwenye chama chetu muda mrefu na hatuwezi kukaa kimya tu wakati mjadala huu ukiendelea na ukishika kasi. Ndugu waandishi wa habari, kiu hii ya Watanzania kuwa na katiba mpya, kwa maana hiyo ni kiu ya muda mrefu. Mtakumbuka kwamba wale watu wazima, na nyinyi ni wasomi, kama mlisoma soma mnajua kwamba wakati wa mabadiliko ya siasa nchi za mashariki zile za kikomunisti na kijamaa ambazo zilisababisha marekebisho ya katiba zake na hasa ilianza na mapinduzi kule Rumania kina Ceausescu na nini na nini na nini. Fukuto hilo la mabadiliko ya katiba na mabadiliko ya aina utawala lilihamia kwenye nchi nyingine za dunia, na hivyo sasa hapa kwetu pia madai yakaanza, madai mbalimbali ya kuondoka kwenye mfumo wa chama kimoja na kurejesha mfumo wa vyama vingi. Kwa hiyo ndugu Ali Hassan Mwinyi wakati huo akiwa rais wa nchi yetu aliunda tume iliyoitwa Tume ya Nyalali kwa ajili ya kukusanya maoni ya wananchi ili kujua kama turejee kwenye mfumo wa vyama vingi au tubaki na chama kimoja, na vile vile maoni ya katiba ya nchi yetu. Na maoni yale kama mnavyosikia au kama mlivyosoma soma kwenye maandishi mbalimbali ni kwamba asilimia 80 ya Watanzania walisema tubaki na chama kimoja na asilimia 20 wakasema tubadilishe mfumo. Hivyo ndivyo ilivyoripotiwa wakati huo, na Mwalimu Nyerere akiwa hai aliingilia kati, basi mfumo ukabadilika. Lakini katika maoni yaliyotolewa na ile tume ni pamoja na kwamba katiba irekebishwe ili iweze kuendana na mfumo huo wa vyama vingi.
Na tangu wakati ule maoni hayo hayakutekelezwa. Hiyo ina maana kwamba tumekuwa tumerejesha mfumo wa vyama vingi, lakini bado tulikuwa tunaendelea kufanya kazi katika katiba ambayo ni ya chama kimoja. Kwa hiyo kama nilivyosema mwanzo, hili sio jambo la leo wala ni jambo la jana. Hili ni jambo la wananchi, sio jambo la kiongozi fulani wala sio jambo la chama fulani cha siasa. Swala la katiba ya Watanzania ni swala la Watanzania wote na sio swala ambalo limeanza leo au jana, lilianza siku nyingi. Kwa hiyo tuliendelea, hilo halikuwezekana wakati wa Mwinyi, lakini ndugu Benjamin William Mkapa alipokuwa rais aliunda tume ya Jaji Robert Kisanga, na ile tume ya Jaji Robert Kisanga ilikuwa pia inaratibu maoni ya wananchi kuhusu katiba na demokrasia. Tume ya Jaji Nyalali ilituzunguka nchi nzima, lakini ile ya Kisanga ilienda kwenye baadhi ya kanda tu katika nchi yetu. Na bahati mbaya jaji alifariki na mzee wetu Mkapa naye amefariki, lakini utekelezaji wa maoni ya ile tume haukufanyika. Mwaka 2015 ndugu Jakaya Mrisho Kikwete akaunda tume ya Jaji Warioba ambayo hii ilizunguka nchi nzima, mnafahamu. Lakini baadaye likaundwa bunge la katiba. Mimi nilikuwa mjumbe katika lile bunge la katiba, na kwa bahati mbaya sana lile bunge lilivunjika. Na mimi leo niseme hivi kwamba kama wanasiasa wa nchi hii tusipokuwa makini, tunaweza tukawa sababu ya kurejesha nyuma, tukawa sababu, tukawa kigingi katika upatikanaji wa katiba ya nchi yetu. Kwa sababu lile bunge la katiba wanasiasa ndio tuliolivunja. Yaani kama leo hii hatuna katiba, wanasiasa wa nchi hii wote kwa pamoja lazima tuwe na la kuwaambia Watanzania. Fedha nyingi zilitumika, nadhani si chini ya bilioni 30 zilitumika kwa ajili ya mchakato ule, kwa ajili ya bunge lile, lakini lilivunjika lile bunge kwa sababu ya mvutano wa wanasiasa. Wanasiasa upande mmoja wa Chama cha Mapinduzi waliingia katika bunge wakiwa na mtazamo wao, wakifikiria mambo yao yaingie kwenye katiba. Lakini pale bungeni tulianzisha umoja wa vyama vya upinzani ulioitwa Ukawa, na wenyewe ukawa na mtazamo wake. Sasa kilichofanya lile bunge likavunjika ni pendekezo la Jaji Warioba kuwa na mfumo wa utawala katika nchi hii wa serikali tatu. Mvutano ulikuwa mkali sana na ndio uliosababisha wapinzani tukatoka, CCM wakaendelea wenyewe, lakini pamoja na kuendelea wenyewe, mnafahamu kwamba hakuna kilichoweza kuwa achieved. Mimi ninachosema, laiti tungeenda mpaka mwisho, hatungepata yote, lakini kuna ambayo tungepata. Tusingefanikiwa kupata kila kitu, lakini kuna ambayo tungepata na ingetusaidia, kwa sababu katiba ni kitu ambacho kinafanywa marekebisho mara kwa mara. Sasa ndio maana natahadharisha tangu mwanzo kwamba tusipokuwa macho, wanasiasa wa pande zote, wa kambi ya chama tawala na wa kambi ya upinzani, tunaweza tukawa ni sababu ya kuendelea kuvutana, na katika mivutano hiyo tukatoa nafasi ya wale wasiotaka katiba wakanufaika. Ndugu waandishi wa habari, awamu ya tano Nimejaribu kueleza jinsi awamu zote zilivyokuwa na mawazo ya katiba zikiunda tume. Awamu ya tano yenyewe ilisimamisha kabisa huu mchakato, haikutaka kusikiliza. Sasa awamu ya sita chini ya ndugu Samia Suluhu Hassan. Kwanza niwaambie pia kwamba sisi NCCR hatuitani waheshimiwa, tunaitana ndugu. Ndio maana unaona napata taabu nikisema mheshimiwa, najaribu kurudi haraka. Awamu hii ya sita chini ya ndugu Samia Suluhu Hassan iliamua kuufufua huu mchakato. Kama mtakumbuka, rais alipoingia madarakani alikuwa na mawazo ya mshikamano na umoja wa kitaifa, kuleta mshikamano katika nchi na kuleta umoja wa kitaifa ili taifa liweze kujengwa na watu wote pamoja bila vinyongo. Kwa sababu alichukua madaraka Watanzania tukiwa na malalamiko mengi katika maeneo mengi. Wafanyabiashara walikuwa wanalalamika, viongozi wa dini wanalalamika, viongozi wa siasa wanalalamika. Kwa hiyo wazo la kwanza, mshikamano, umoja wa kitaifa, ndicho alichoingia nacho. Lakini katika hilo akaja na wazo la kuanzisha upya mchakato wa katiba, na ndipo alipounda kamati, tume aliyoita kikosi kazi. Sasa kikosi kazi hiki kinalalamikiwa na wengi, wengi wanakilalamikia, na msituulize NCCR Mageuzi mnasema nini, ila nitasema na mtaelewa. Wengi wanakilalamikia, lakini hiki kikosi kazi kilipewa jukumu la kuangalia taarifa za tume hizi zote ambazo zimepitia mchakato, lakini vile vile kilipewa kazi ya kusikiliza wadau, wanasiasa, viongozi wastaafu, viongozi wa dini na wanaharakati, ili kuweza kujua tutoke namna gani, tufufue namna gani huu mchakato. Ndugu wanahabari, NCCR Mageuzi haikupewa nafasi ya kushiriki au ya kupeleka maoni yake kwenye kikosi kazi. Chama cha NCCR Mageuzi hakikupewa nafasi hiyo kwa makusudi kabisa. Hakikupewa kwa sababu tulikuwa na mtafaruku. Hatukupewa kwa sababu kulikuwa na kundi ambalo lilikuwa linasema lenyewe ndio lina haki ya kuongoza chama, na kuna kundi lingine ambalo lilikuwa nalo linasema lina haki ya kuongoza chama. Kwa hiyo katika hatua hiyo unamuita nani katika haya makundi ili akatoe msimamo wa chama? Ni wazi huwezi. Kwa sisi hatulalamiki kwamba hatukuitwa, hatukuitwa kwa sababu ipo sababu ya msingi. Lakini ndugu zangu wanahabari, vyama vingine vyote vya siasa vilialikwa, vyote kabisa vilialikwa. Viko vyama ambavyo vilishiriki moja kwa moja, lakini viko vyama ambavyo hata kama havikushiriki moja kwa moja vilishiriki kwa mlango mwingine ambao ulitolewa na rais mwenyewe. Naomba nirudie. Vyama vyote vya siasa nchi hii vilialikwa kwenye kikosi kazi. Vyama ambavyo havikualikwa na inawezekana sasa hivi vinakishutumu kikosi kazi vilipewa nafasi ya upendeleo ya tofauti iliyoandaliwa na rais, kwa sababu hamu na nia ya rais ilikuwa maoni ya kila mdau yazingatiwe.
Mtakumbuka kuna vyama ambavyo vilialikwa Ikulu vikaongea kwenda kuongea na rais. Ni wazi rais hakwenda kuongea nao kuhusu ujenzi wa vyama vyao, alikwenda kuongea nao kuhusu maridhiano katika nchi, alikwenda kuongea nao kuhusu mwafaka wa kitaifa, alikwenda kuongea nao kuhusu katiba, alikwenda kuongea nao kuhusu tume ya uchaguzi. Hayo ndio mambo ambayo yalikuwa yanazungumzwa na hii kamati iliyoitwa kikosi kazi. Kwa sababu hiyo, kwa maoni yetu sisi, kuikana ripoti ya kikosi kazi moja kwa moja tunafanya makosa. Tunafanya makosa kwa sababu sote kama taifa tulishiriki wazi wazi kwa kwenda kupeleka maoni yetu, lakini wengine walishiriki kwa sababu walipewa mlango mwingine wa Ikulu ya Dar es Salaam na mlango mwingine wa Ikulu ya Magogoni, kwa sababu wa Ikulu ya Chamwino, kwa sababu kwa vyovyote kama rais alikuwa anatafuta mshikamano, kama rais alikuwa anatafuta ni namna gani tufufue huu mchakato, haiwezekani kwamba yale maoni yaliyopitia Ikulu ya Magogoni Dar es Salaam au maoni yaliyopitia Ikulu ya Chamwino Dodoma, rais akakaa nayo kwenye makabrasha. Lazima wasaidizi wake waliyachanganya na maoni ya kikosi kazi. Kama nilivyosema, tulivunja wanasiasa bunge la katiba. Sasa tunakishambulia kikosi kazi ambacho sisi wanasiasa kwa hiari yetu tulishiriki moja kwa moja au kupitia njia nyingine. Nafikiri tuko pamoja. Nafikiri tuko pamoja. Ninasema kwa sababu kama tunazungumza kuleta maridhiano, kama tunazungumza mshikamano wa taifa, ni swala la give and take. Ni swala la kupata na kukosa. Watanzania wanashawishiwa kwamba ripoti ya Warioba ndio bora zaidi kuliko ripoti zote, na mimi sikatai, kwa sababu ripoti ile ilishirikisha Watanzania walio wengi. Lakini hii kamati ya kikosi kazi imechakata ripoti zote pamoja na ripoti ya Warioba. Hata wanaosema kwamba tuende na ripoti ya Warioba bado wanaikosoa, wanasema ripoti ya Warioba haina mpango wa namna ya kupata tume huru ya uchaguzi. Yaani hata wanaosema twende na ripoti ya Warioba bado wanaikosoa pia ripoti ya Warioba. Na Warioba mwenyewe aliitwa kwenye kikosi kazi ili kuzungumza kuhusu ripoti yake na kama ana cha ziada kuipatia. Kwa hiyo kikosi kazi kimeonyesha uaminifu wa kumpelekea rais maoni ambayo yalitolewa na wale ambao wamefika mbele yake, na rais amefanya ungwana kuyapokea yale maoni. Kwa hiyo sisi tunachosema, kazi iliyofanywa na kikosi kazi hatupashi kuipuuza, wala kazi iliyofanywa na tume ya Warioba hatupashi kuipuuza, wala iliyofanywa na tume zingine. Tangu mwanzo sisi tumesema kwamba kwa kipindi hiki kifupi kilichobaki kuelekea kwenye uchaguzi, tukiamua mchakato wa katiba ufufuliwe kwa maana ya kwenda kwa wananchi kama tume ya Warioba ilivyofanya, tutapata matatizo kwa sababu hatutamaliza kama vile ambavyo hatukumaliza 2015. Kwa hiyo lazima itafutwe njia. Sasa nani wa kutafuta ile njia? Lazima wapatikane watu.
Na sisi tulikuwa tunafikiria kama rais aliona hao watu ni hicho kikosi kazi, haiwezekani. Mimi sikubaliani na wanaosema kwamba yani ile ripoti ya kikosi kazi haina kitu, sikubali. Tuchambue yale ambayo yanaweza yakatekelezwa katika kipindi hiki kuelekea kwenye uchaguzi, na yale ambayo hayawezi kutekelezwa kwenye kipindi hiki yatengenezewe utaratibu. Na katika hatua hii ndio maana tunamuunga mkono rais aliposema apewe nafasi ya kushauriana na wataalamu wake. Kwa sababu ndugu zangu, kama ni kuanzisha huo mchakato wa katiba hauwezi kuanza hewani. Ni lazima kitu cha kwanza kabisa na muhimu, ile sheria ya mabadiliko ya katiba ya mwaka 2011 ihuishwe, kwa sababu ile sheria imeshapitwa na wakati. Sasa rais anaposema nipeni muda, alafu sisi huku tunalalamika hivi, hata hii sheria tunafanyaje sasa? Kwa sababu rais hawezi kurekebisha sheria kwenye mimbari kama hivi nilivyosimama hapa. Na naposema namna hiyo sio kwamba namtetea rais, nataka kuwa mkweli. Na moja kati ya mambo ambayo yanatuponza wanasiasa ni kutafuta kuungwa mkono na wafuasi wetu bila kuwaelimisha. Rais anaposema nipeni nafasi ya kujadiliana na wasaidizi wangu, wasaidizi wake ni pamoja na wanasheria, kwa sababu sheria ya mabadiliko ya katiba ya mwaka 2011 haiwezi kufanya kazi sasa hivi. Sasa tusipompa nafasi ya kukaa na wataalamu wa sheria wakahuisha hiyo sheria, tunataka nini sasa? Na ndani ya ile ripoti, yale mawazo na mapendekezo, kuna sheria nyingi zitaguswa. Kwanza kuna hiyo katiba ambayo ni sheria mama, lakini kuna sheria ya uchaguzi, kuna sheria ya nani hii ya uchaguzi wa serikali za mitaa, kuna tume huru ya uchaguzi. Hayo yote ni mambo ambayo yanahitaji sheria. Sasa sheria haibadilishiwi kwenye mimbari hivi kwa kauli ya rais. Sasa hapo tulipofikia sisi NCCR, ushauri wetu kwa rais, ushauri wetu kwa ndugu rais, tunamuomba hayo mapitio na huo ushauri wa wataalamu wake usichukue muda mrefu, uendane na ratiba ijayo ya uchaguzi, kwa sababu mwaka 2024 tutakuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa. Sasa hiyo michakato ya kubadilisha sheria na kadhalika isipoanza kwa wakati na hiyo miswada watu wakaiona, ni kwamba itakuwa haina maana, pamoja na uchaguzi mkuu mwaka 2025. Pia tunamshauri Mheshimiwa Rais na tunamuomba yale yanayoweza kutekelezeka kwa sababu yako katika sheria. Kwa mfano mikutano ya hadhara ni jambo ambalo liko katika sheria, liko katika katiba. Jambo kama hilo lisichukue muda mrefu, kwa sababu wananchi wanapenda wasikie, waelimishwe. Yaani badala ya kuongea na nyinyi waandishi wa habari ambao ninaamini mambo yote haya hamwezi mkayaandika, maana mtajaza gazeti lenu, mtachagua baadhi ya mambo. Sasa tungekuwa na mkutano wa hadhara, tungewaelimisha wananchi katika mikutano na wangetuuliza maswali ambayo yangesaidia wao kupata elimu zaidi, na kwa njia hiyo ya uelewa tukahakikisha kwamba watu wanashikamana zaidi.
Kwa hiyo sisi tunaomba yale yanayoweza kufanyiwa mkakati wa haraka yafanyiwe. Kikubwa tutambue kwamba hitaji la katiba sio la chama kimoja cha siasa, ni la vyama vyote.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate.
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.